Oh. Sasa mimi ni share leo na wewe kastori fulani hivi, kastori fulani ambako kanazungumza wazi. Niliwaambia Diamond Platnumz ndo msanii bora Afrika, mkanikatalia. Lakini sio Afrika tu, amekwenda hadi nje kabisa. Utakumbuka ngoma ya Komasava imempeleka mailo kinoma noma jamaa. Wakina Jason Derulo sasa hivi wana jamaa wanajua, na naamini kuna ngoma nyingi zinakuja. Sasa na kuthibitisha hili kupitia Nigeria Music Chart. Inasema Tanzania singer Diamond Platnumz is the only musician from East Africa who can make an earthquake in the Nigerian music industry. He has surpassed the 100 million viewers each from five songs on YouTube, making him one of the biggest artists in Africa. Diamond Platnumz YouTube channel is the most subscribed channel by any African artist in history. His channel has more subscribers than Davido, Wizkid and Burna Boy channel combined. Nilikwambia Davido, Wizkid na Burna Boy hawamkuti mwamba. Na sasa hivi kuna masuala ya kuboost, boost viewers. Inawezekana kabisa au subscribe watu wana boost. Lakini bana mwamba is mwamba. Diamond Platnumz. Sasa naendelea. Truth is, ukweli ni kwamba there is no music conversation that will not involve Diamond Platnumz, both local and international, as long as African music is concerned. Aside his achievement and consistency, his influence brought so much attention to Tanzania music industry. Diamond Platnumz is a legend. Wao wamemsifia Diamond Platnumz kama ndo legend. Waka, sasa we nani? Vitu kama hivyo bana. SNMB 55 imeshare na wewe story, au sio bwana? Kama unanikatalia, dondosha comment hapa. Utakuwa mjanja sana, lakini usipo comment basi mimi najua umekubali nizungumze. Ciao.